Ukisema hiyo ni aibu, amekuita kweli.
So if you say, oh, if you call that shame, if you say that is shameful,
Ukisema hiyo ni aibu, sasa amekuita kweli, lakini umekataa kumfuata.
so he has really called you, but you are refusing to follow him.
Na yeye haongozi mtu gizani.
And he doesn't guide you into darkness.
Bwana Yesu. Yesu anaongoza mtu kwa nuru.
Jesus guides somebody into light.
Sasa umekataa kumfuata.
So if you refuse to follow him, if you say confessing your sins is shameful, that means you are refusing to follow him.
Unaposema kuungama dhambi ni aibu, umekataa kumfuata. Anasema njoo.
He says, come.
Ni sawa sawa.
Just like
Mtu aje hapa
a person coming here
ana mema anataka awafanyie, akufanyie, afanyie Mzee Zia na Michael.
and he wants to do you something good that he wants to do to Elder Zia and Michael.
Sasa mimi nije hapa.
So he's coming here.
Hebu nani Michael na Mzee Zia, hebu njoni.
Okay, Michael and Elder Zia, come follow me.
Sasa njoni. Sasa mimi niko mbele.
Come behind me. So I'm ahead of them.
Njoni.
Come.
Sasa ni wanifuate huko nyuma.
So they have to follow me from behind.
Njoni.
Come, come.
Amen.
Amen.
Njoni.
Come.
Sasa yule aitai huwa yuko mbele, njoni.
So the one calling is ahead of you.
Mtaingia na wapi? Wafuate tu.
So wherever I go through, or whichever route I take,
Mtaingia na kichochoro gani? Wanafuata tu. Niingie na wapi? Watafuata, njoni.
whichever route I take, you just come behind me.
Lakini wakisema waenda wapi huko?
But if you say, where are you going there?
Huko mimi siwezi kuenda.
I cannot go there.
Keti mzee. Sasa yale inayowaitia hawatayapata.
So the reason I'm calling, you never find it.
Mbona waingie na kichochoroni hapa?
So why are you going through that street?
Wao ni wafuate tu.
They have just to follow me.
Mama mwenye kuita huwa anakuwa mbele.
Because the one calling is ahead of you.
Wengine mliitwa, mumeacha kufuata Bwana Yesu.
But some of you were called, you have refused to follow Jesus.
Mmesema huko sitaenda huko, mzee keti.
You are saying, I'll not go there.
Mnataka yeye ageuke awafuate kule mnakoenda.
So you want him to come and follow you now.
Ni kwa mpango ya kando akufuate huko.
To extra,
Ni kwa chuki akufuate huko.
to hatred, to follow you in hatred.
Umedungwa na mwiba, haya niokoe.
You have thorns pricking you, okay, pull them out.
Yeye hafuati mtu huko gizani.
He doesn't follow you where in darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulichaguliwa kweli, akakuita, lakini unakataa kufuata.
You are really chosen and he called you, but then you are refusing to follow.
Ndio maana dunia hii leo ina tabu hii.
That's why in this world today we have a problem.
Kupona ni kwa gharama, kupata mema ni kwa gharama.
That you may be healed through a lot of cost, getting good things through a lot of cost.
Maana wamemkataa yeye aliyewachagua na kuwaita.
Because you are refusing him who called you and chose you.
Wanataka Mungu awafate wao.
You want God to follow you.
Wanaenda porini,
They are going to the bush, that God may follow you there.
awafate hao huko porini. Ndio tabu ya mwanadamu.
That is the problem we have with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.